Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi
Kabla maski hapa.
wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, inna asdaqal hadith kitabullah wa khairal huda nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Na'udhu bika Allahumma ala an nakuna min ashabin nar. Rabbi shrah li sadri yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allimna ma lam na'lam wa fahhimna ma lam nafham. Allahumma dhakkirna ma nasina wa 'allimna ma jahilna wa zidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Fa in qulta innahunna fi tarki as-salah was-sawm fi ta'ati Allahi ta'ala, qultu lakin ajruhu laysa ka ajri as-salah was-sawm in kana lahu ajr. Ndio
Nisoma hiyo lakini naweza nikaanza hapo kwanza.
tulisoma hiyo,
Naam.
basi tuanzie hadithi hiyo.
Naam.
An Muadh qalat, an Muadha, kutokana na Muadha, qalat, amesema, sa'altu Aisha, nilimuuliza mama Aisha, ma balu alhaidhi, kuna nini kwa wale wenye hedhi, taqdi sawma, wanalipa funga, wala taqdi sala, lakini hawalipi swala. Vipi? Qalat, mama Aisha akasema radhiallahu anha, kana yusibuna dhalika ma'a rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa inatupata sisi jambo hilo la haidh tukiwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fanu'maru biqada'i sawm, tulikuwa tuamrishwa kulipa somo, wala nu'maru biqada'i sala, lakini tulikuwa hatuamrishwi kulipa swala. Hapa ukitazama kuna swali jingine na majibu ni mengine. Kwa kawaida sisi tunapouliza kwamba kwa nini, unataka upewe sababu, kwa sababu kadha kadha kadha, ndio mara nyingi. Ila hili ni kwetu sisi. Kwetu sisi kama mtu atakuuliza swali kama hili, kwa nini kitu fulani kinakuwa hivi, ukampa hadithi bado anakuwa hajakuelewa. Yeye anataka ile sababu, umpe sababu, ila huo si utaratibu. Wewe unachotakiwa ni kupokea hadithi Na ukakubali kwa kuwa limefanywa wakati wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, basi hilo jambo ni jambo ambalo limepita katika Uislamu, ni jambo ambalo latakiwa lisimamiwe. Sawa eh? An Muadha qalat, amesema Muadha, saaltu Aisha, nilimuuliza mama Aisha radhiallahu anha, ma balu lhaidhi, kuna nini kwa mwenye hedhi, takdhi sauma, analipa funga, wala takdhi sala, lakini halipi swala. Qalat, akasema mama Aisha, kana yusibuna dhalika, ilikuwa linatupata hilo sisi, maa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tukiwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fanu'maru biqada'i sawm, twaamrishwa tulipe saum, wala nu'maru biqada'i sala, na tulikuwa hatuamrishwi kulipa swala. Na hii pia iwasaidie wale ambao wana imani, na kuna watu wanaitakidi kwamba kwa nini mtu akiwa kwenye hedhi asifunge, kwani anafanya nini? Wapo watu wanasema anatakiwa afunge, wapo watu hao, sawa eh? Wapo hawa watu. Hili jambo limefanyika wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana nikasema kwamba hili swala limeulizwa, ukitazama kama vingine na jibu limekuja vingine, na ndio maana hawa wakapatikana wa kuweza kusema maneno haya, kwa sababu wakitazama wanaona hakuna sababu. Sawa, kwani anafanya nini? Anaingia ndani ya swala, anafunga mikono yake, anarukuu, anasujudu, anatoa salamu. Haya, kapungua wapi? Kazidi wapi? Inakuwaje mtu mnamzuia hafungi? Hili limetokea wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi tutosheke tu kwa kuwa limetokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawazuia watu, akawazuia wasifanye ibada hizi, kisha akaja akawaamrisha walipe saumu, lakini swala wasilipe. Tutosheke kwamba mwanamke akiwa katika hali hii hatakiwi kufanya ibada na atatakiwa kuja kulipa baadhi ya ibada kama saumu, na hatalipa swala. Sawa. Ama wamejuzisha baadhi ya maulamaa, kwa mfano kusoma Qur'an, anaweza akasoma zile Qur'ani ambazo zinaingia kwenye dua na dhikr, labda wakati wa kulala, sawa eh? Zile zinakuwa dua. Akiamka zile ataruhusiwa kusoma, lakini hata msahafu hatakiwi kushika. Kwa hiyo hikma yake hasa anaijua Allah subhanahu wa ta'ala, na sababu hasa anaijua Allah subhanahu wa ta'ala. Si kila kitu sisi kwamba tunatakiwa lazima tupewe sababu ya kukatazwa. Si kila kitu. Nasema watu wa sheria ya fikihi kwamba ibada zimegawika katika sehemu mbili, kuna zinaitwa taabudia na ziko nyingine zinaitwa ghairu taabudia. Kuna ibada ambazo zimetajwa hikma zake na sababu zake, na kuna ibada ambazo hazikutajwa hikma zake wala sababu zake. Kwa hiyo ukiona ibada haikutajwa hikma yake, usijitie wewe ushupavu wa kutaja nini hikma. Acha. Unachotakiwa wewe ni kuchukua ukafanyia kazi. Sharh alhadith anasema sa'altu Aisha bint Abi Bakri Siddiq radhiallahu anha zawjata an-nabii sallallahu alaihi wasallam, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakultu, nikamwambia ana Muadha, mimi Muadha nikamwambia Nikamwambia Aisha, huyu Muadha jamani ni mwanamke eh? Sio Muadhi. Ukisema Muadhi ni Muadhi bin Jabal, sawa? Huyu ni Muadha, huyu ni mwanamke. Anasema ma balu lhaidhi, ai ma halu lhaidhi, ni ipi hali ya hawa wenye hedhi, wana nini? Kuna nini katika jambo hili? Takdhi sauma, wanalipa funga, ai Ramadhana, wanalipa Ramadhani. Wala takdhi sala, lakini hawalipi swala alfardha, zile ambazo za fardhi zimefardhishwa. Qalat Aisha, akasema mama Aisha, ijabatu ala suali almuadha, akiwa anamjibu suala huyu Muadha asema kana yusibuna dhalika, lilikuwa la tupata sisi hilo la hedhi, ai haidhu, la tupata sisi hedhi, maa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam yupo, wa huwa hai, yuko hai. Fanu'maru biqada'i sawm, tuamrishwa tulipe sawm fakat, bas baada tuhri, baada ya kutahirika tunaamrishwa tulipe sawm. Wala nu'maru biqada'i sala, wala tulikuwa hatuamrishi kulipa swala, yani hata baada tuhri, mpaka baada ya kutahirika hatutakiwi kulipa swala. Sawa. Na watu walikuwa wanakwenda kwa mama Aisha kutaka hizi fatwa kwa sababu yeye ndo mke wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ndiyo mke mwanamke mwenzao ambaye wanaweza kwenda kumuuliza masuala yao ya ndani na akawajibu vizuri. Sawa. Hii yapendeza zaidi kwa wanawake wakaenda kwa wanawake wenzao kuwauliza masala haya. Alhamdulillah, sisi ndo tunao hapa japo wawili watatu, wanatakiwa haya wawe wanayachukua ili wakitokea wanawake wenzao wawaulize wao. Sawa. Kuna mambo mwanamke kwenda kumuuliza mwanamme inakuwa haikubaliki kisheria, ila pale inapobidi tena kwa dharura, sawa. Lakini vizuri aende akamuulize mwanamke mwenzake. Kwa hiyo anatakiwa wawe makini wale ambao wanakuja darasani kwamba hili jukumu ni la kwao, wasimamie haya mambo ambayo tunayasoma humu, wawafahamishe na wenzao. Kuna watoto wanazaliwa hawajui chochote, wanatakiwa kufundishwa, na wengine wanabalegha sasa hivi ndio hivyo. Wote hawa wanahitaji kufahamishwa haya mambo waweze kuelewa. Sasa ikibidi tena ndio hakuna jinsi, basi sawa. Na mimi nimetoa ruhusa kwa wale ambao wana darsa wanasomesha, basi ikiwa mtu anakwenda kusomesha na hajaelewa, nimetoa ruhusa wakati wowote anaweza kunifata na mimi nitamsaidia, kwa sababu wao wanatakiwa waifikie jamii zaidi ya kike ili waweze kusaidia kwenye jamii. Sawa eh? Kwa hiyo hapa tunapata ushahidi wa aina mbili. Ushahidi wa kwanza kwamba mwanamke anapokuwa katika hali hii amekatazwa kufanya ibada. Ushahidi wa pili, hata hizo ibada zenyewe akija akifanya, kuna nyingine atalipa na kuna nyingine hatolipa. Atalipa swala lakini hatolipa, atalipa saum lakini hatalipa swala. Sawa. Wa ijma'u almuslimin, na makubaliano ya Waislamu, anna alhaidha taqdi sawma, mwenye hedhi analipa saum, wala taqdi sala, wala halipi swala. Wa hadha min rahmatillah, hizi ni katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Fa ina salata, kwa sababu swala tatakarraru fil yawmi khamsa salawati, zinajirudia kwa siku swala tano.
Kwa siku zinajirudia swala tano. Wal ayami, na yale masiku ambayo anaingia mwanamke kwenye kizuizi, qad takthuru, yanaweza yakadhidi yakakithiri, sawa? Qad takunu sab'at ayyam, yawezekana yakawa ni masiku 7 au 8 au yakawa na 8, sawa, au 9, inaweza kuwa hivyo, sawa. Ukisoma baadhi ya vitabu vya fikihi mpaka siku 14 zimefika. Kwa hiyo inategemea na mtu mwenyewe, na hii kama tulivyosema katika darasa iliyopita kwamba pia ni katika rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwa wanawake wanasafishwa kila baada ya muda, vitu vingi ambavyo vinaingia kwenye matumbo yao na miili yao, kwa hiyo wanatakiwa kusafishwa, vile vinakwenda vinazunguruka katika kiwiliwili mpaka vinarudi katika sehemu yake ya kutoka, inabidi vitoke. Na ndio maana yakitoka inatoka ikiwa aswad, kama alivyosema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, damu haidhin aswad yuraf, damu ya hedhi ni nyeusi inajulikana. Hii ni katika rehema za Allah pia anawasaidia. Na kwa upande wale wanawake ambao wamekosa kupata kizazi, basi hii ni dawa kubwa zaidi kwao, sababu kuna hatari ya kupata maradhi ya kwenye tumbo ya aina yoyote ile. Kwa anatakiwa kila baada ya muda iwe anapata hali hii. Lakini pia ni dalili katika dalili za uzazi kwamba huyo mwanamke ni mzazi anapopata hali hii. Sasa ikiwa haiko sawa, inakuja lakini haiko sawa, inakuja na maumivu, inakuja na kutokueleweka eleweka, mara leo imekuja, kesho imekata, inakuja kesho kutwa, akitaka kuswali tayari hiyo hapo. Hii yote ni katika hali ambayo si sawa sawa, inaweza kusababisha kupatikana ugumba kwa mwanamke au hata kensa ya kizazi. Kwa hiyo anatakiwa kwa haraka kufanyiwa matibabu ili hali ikae sawa sawa. Na kadri siku zinavyokuwa nyingi kwenye hii hali, ndio huyo mwanamke anakadiriwa kuwa na watoto wengi zaidi. Kwa hiyo hivi ni vitu vyote vinahitajika kuweza kuvijua. Wa ayami nifasi, na masiku ya nifasi, takthuru, yanazidi, yanazidi nayo yanafika mpaka siku ngapi? Siku 40, si ndio? Sasa siku 40 mtu anakuja kulipa swala za siku 40, si mtihani huo? Ni hatari. Ad-dini yusra, dini ni nyepesi, sawa? Amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wala yushada ad-din illa ghalabahu, wala mtu hataitia shida dini isipokuwa itamshinda. Ukitia dini misimamo yako, ukitia dini shida shida, basi hiyo dini itakushinda. So ukija ukimwambia mwanamke alipe siku 40 swala, ni hatari. Ukiangalia pia mtu wenyewe ni mwanamke, hiyo fardhi moja ya kuswali, basi kuna baadhi yao inabidi mpambane kwanza, au sio? Mpaka utishie kwamba kanga nitakuwa sileti, au vipi? Ndio akwambia haya nitaswali. Anaswali kwa sababu kanga kaambiwa apewe. Kwa hiyo hii ni katika upole wa Allah subhanahu wa ta'ala na kuonyesha rehema zake, lakini pia kuonyesha mapenzi yake kwetu. Hataki kututia shida, hataki kututia dhiki. Kwa hiyo na sisi pia tusijitie dhiki, tusijitie shida, twendeni kama alivyotufundisha yeye katika taratibu za sawa sawa. Famin lutfillah, Ni katika upole wa Allah, an asqata anha sala, ni kule kuidondosha sala. Sawa eh? Akasema basi sala hawatalipa, imedondoshwa. Walam yaskut anha sauma, lakini haikudondoshwa saumu. Lianna sauma shahrun fi sana, kwa sababu funga mwaka nzima inakuja mwezi mmoja. Sawa eh? Tumepita kwenye fiqh sunna hapa, kwa wale wanaofuatilia, tumepita ulipaji wa saumu kwa hawa watu wa nifasi, wazazi, tunakumbuka eh? Kwa hiyo kwa wale wanaofuatilia tumepita. Rudi katika DARSA ya fiqh sunna, itakwambia malipo yakoje kwa mwanamke aliyekuwa na nifasi, analipaje saumu yake. Sawa. Ukirudi kule basi utakwenda utakuta vipi analipa. Kama tulivyoona wengine wanafika siku wanatolewa fidia, au sio? Kwa sababu uwezo wa kulipa itakuwa shida, halipi, hana uwezo wa kulipa. Alipokuwa mjamzito Ramadhani hakuweza kufunga, si ndio? Ameruhusiwa kula. Lakini pia mnyonyeshaji ameruhusiwa kula. Sasa ananyonyesha miaka mingapi? Miwili. Ramadhani ngapi hizo? Na ile ya ujauzito. Umeona eh? Analipaje? Inakuwa dhiki. Tukaona katika fiqh sunna kwamba huyu ametiwa katika kundi la wagonjwa wasiopona, au sio? Katiwa kwenye kundi hilo la watu wasiopona, anatolewa fidia. Kuna dada mmoja ananiambia, mimi nakula karibu kilo nzima, kilo nzima, mnyonyeshaji ananyonyesha, anaambia nakula karibu kilo nzima, na kama baada ya kula hiyo kilo moja hiyo saa 8 kama itafika saa 12 sijapata kitu, basi naona pumzi. Ananyonyesha. Akaniuliza, sasa nafanyaje? Ndio nataka nilipe somo. Nikamuuliza, wewe mwenyewe ukijitazama unaweza? Ikiwa hali yenyewe ndiyo. Asubuhi anakusanya boflo 5, urojo, supu, ndio kidogo anapata, anajisikia kwamba amefanya nini, amekula. Sasa hapo ndo anaingia kwenye kunyonyesha. Ikifika saa 8 kwa vyovyote tayari chakula kiwe kiko tayari. Huyu anafungaje? Miaka 2. Tunaelewana sijui? Kwa hiyo tumepita kule tukaona inakuwa vipi. Rudi kwenye darasa ile utakwenda kupata faida zaidi. Sawa eh? Anasema kwa sababu saumu ni mwaka katika, ni mwezi mmoja tu katika mwaka mzima. Wanajaribu jaribu mpaka mzima kweli eh? Na macho yangu mimi hapa sasa. Anasema wa hadha ijma, ndio, na haya ni makubaliano ya wana wa vyuoni. Jazakallahu khair. Anna alhaidha, kwamba hakika ya mwenye hedhi, la tasumu fi ayami haidhatiha, hafungi kwenye masiku yale ya hedhi yake. Sawa eh? Watakdhi sauma, atalipa funga, wala takdhi sala, lakini halipi sala. La khilafa fi shay'in min dhalika, hakuna ikhtilafu kwenye hili. Unaelewana eh? Kwa hiyo akitokea mtu akaleta ikhtilafu analeta tu, lakini haipo. Walhamdulillah, Sheikh anamshukuru Allah, anasema alhamdulillah. Sawa, Allah ashukuriwe sana, kwa sababu kwa kweli ametupendelea katika dini yake sana. Kuna ofa nyingi katupa, au sio? Sijui ukiona hivi fanya hivi, ukiona hivi fanya hivi, ukiona Ukiona huwezi kusimama katika swala, kaa kitako, huwezi kukaa, lala. Umekuwa wewe ni msafiri, unasafiri, basi punguza swala. Baada ya raka nne swali mbili, baada ya kuswali ya dhuhuri na alasiri changanya pamoja. Hii yote ni katika rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema Allah apenda watu kuziendea zile ruksa zake kama alivyokuwa anachukia kuyaendea makatazo yake. Usipoziendea ruksa za Allah subhanahu wa ta'ala, yaonyesha kwamba wewe una mashaka mashaka bado katika imani yako. Allah akikuruhusu jambo unatakiwa uliendee na ulifanye. Tumepita kwenye fikihi, katika fiqh sunna na katika vitabu vingine tulivyovisoma nyuma, tumepita ni vipi swala ya safari inakuwaje na mambo mengine. Kwa hiyo tusitumie muda kupoteza, rudi katika darasa ambazo tumezisoma. Tumesoma hapa Bulughul Marami, tumesoma Riyadhus Salihin, sasa hivi tunaendelea na Fiqh Sunna. Ni kitabu kikubwa ambacho kina fiqh nyingi, watu wafuatilie, wataweza kupata manufaa inshallah. Wa idha tahurat fi akhiri nahari, akitahirika mwisho wa mchana, salati dhuhra wal asra, atatakiwa asali ya dhuhuri na alasiri, kwa sababu hii ni wakati mmoja, ni wakati wa mchana wote ule. Kwa hiyo ataswali adhuhuri, ataswali na alasiri. Wa idha tahurati fi llaili, akitahirika usiku, salati almaghriba wal isha, ataswali magharibi na isha, lianna waktuha wahidun, kwa sababu wakati wa magharibi na isha ni mmoja. Kama qala Ibn Abbasi wa Abdurrahman bin Aufi, kama alivyosema Abdullah bin Abbas na Abdurrahman bin Aufi. Sawa eh? Wa alaihi, na kwenye jambo hili amatu tabiina, kuna kundi katika matabiina wao wamefikiria, wameona hivi. Sawa. Waqala Ahmad rahimahullahu, akasema Imamu Ahmadi rahimahullahu ta'ala alayhi, falwaqtaini waqtun wahid, nyakati mbili hizi ni nyakati moja, fi hali dharura, katika hali ya dharura, wal haja, na haja. Sawa eh? Ama kama hakuna dharura yoyote ile, basi haitakiwi kufanya hivyo, lakini kama imetokea katika hali kama hii, basi anaweza kufanya. Pengine mtu amekuja kutahirika, dhuhuri hiyo inaondoka, inaingia alasiri, ndio imetajwa katika nyakati hizo. Tunafahamiana? Kwa hiyo atatakiwa ziswali hizo mbili, alafu tena mambo mengine yataendelea. Sawa. At-ta'kid alwudu'i liljunabi idha arada an-nawma. At-ta'kid alwudu, kutiliwa mkazo kutia udhu, liljunubi, kwa mwenye janaba, idha arada an-nauma, wakati anapotaka kulala. Sawa. Mwenye janaba akitaka kulala, basi anatakiwa aweke udhu alafu ndio alale. Sawa eh? Imetiliwa nguvu suala hilo. Mtu amepata janaba na anataka kulala lakini hataki kukoga, basi ni vizuri aweke udhu ndio alale. Sawa. An Ibn Umar radhiyallahu anhu anna an-nabiyya anna Umara qala, hakika Umar amesema, ya Rasulullah, e mjumbe wa Allah, ayanamu ahaduna wa huwa junubu, alale mmoja wetu na mwenye janaba. Sawa eh? Naam, akasema ndiyo, idha tawaddaa, lakini atakapoweka udhu. Hadithi rawahu al-Bukhari, imetoa al-Imam al-Bukhari. Wa fi riwayatin, riwaya nyingine imekuja ikaja ikasema kwamba anna Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu qala, amesema ya Rasulullah, Rasulullah, ayarkudu ahaduna, alale mmoja wetu, wa huwa junubu, akiwa ana janaba alale nalo mwenyewe. Qala, Mtume akasema naam, alale nalo.
Idha tawaddaa, pale atakapokuwa ameweza kutia udhu, ahadukum, mmoja wenu, falyarkud, na alale. Sawa eh? Hii kwa hadithi hizi inaonyesha kwamba yapendeza zaidi na imetiliwa mkazo, mtu akiwa ana janaba na anataka kulala, basi vizuri atie udhu. Sharh alhadith anasema, ya Rasulullah, ayanamu ahaduna, ewe mjumbe wa Allah, alale mmoja wetu, minal muslimina, katika Waislamu, wa huwa junubu, naye ana janaba. Walwau, na hii wau iliyokuja hapa, wa huwa junubu, wawul hali, anasema hii ni wau ya hali. Sawa eh? Qala naam, akasema ndiyo, bimaana sawaun qauluka ya Umar, sawa sawa tu kauli yako ewe Umar, anaweza kulala mmoja wenu akiwa na janaba lake, idha tawaddaa, lakini atakapotia udhu, wa wudhuahu lissala, wudhuahu lissala, akaweka udhu ule ule kama udhu wa kuswali. Sawa eh? Qala baadhi ulama, wamesema baadhi ya wanawavyoni, alhikmati fil wudhu, hikma katika udhu, annahu, kwamba hakika ya udhu, yukhaffifu alhadath, inapunguza hadath. Ule udhu unapunguza nini? Hadath. Wameona hivyo wanawavyoni. Sawa. Ukipata janaba unakuwa na hadathi ngapi? Mbili, au sio? Una hadathi ndogo na kubwa. Ukitia udhu, maulama hawa wanaona kwamba hadathi moja ishafanya nini? Ishaondoka, imebakia moja, au sio? Nyie mnakubaliana na hilo eh? Ndio. Kwa hiyo mtu akiwa hana hadathi ndogo anaruhusiwa kufanyaje? Kufanya baadhi ya ibada, au sio? Kama vile kusoma Qur'ani, akashika msahafu. Sasa hadathi ndogo hana, ataruhusiwa kushika msahafu eh? Si imeondoka hadathi ndogo hana, ana kubwa. Kwa hiyo kubwa itamzuia, lakini ndogo itakuwa ishaondoka. Eh? Imebaki ya kukoga. Haya, twende kwanza. Sawa eh? Kwa anasema maulama wamesema kwamba alhikmatu fil wudhu, ile hikma inayopatikana kwenye udhu, annahu yukhafifu alhadath, atalala akiwa angalau ana hadathi moja, ile ya janaba kubwa, lakini hana hadathi ya kutokuwa na udhu. Tunaelewana eh? Ina maana hapa kwamba pia hiyo onyesha taukidi kwamba yatakiwa mtu akilala akiwa ana janaba atie nini? Udhu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mtu anatakiwa awe na udhu kila wakati. Tunaelewana? Na anatakiwa asilale bila ya udhu. Sawa eh? Anatakiwa asilale bila ya udhu na awe na udhu kila wakati, kwa sababu ikiwa imefaa asioge lakini aweke nini? Udhu. Kwa maana yachukizwa zaidi mtu kulala bila ya kuwa na udhu, haitakiwi. Unatakiwa, unataka kulala uwe na udhu, na vizuri Muislamu kila wakati awe ana udhu.
Udhu una faida nyingi sana kwa Muislamu. Miongoni mwa faida zake ni kinga kwa Muislamu. Udhu ni kinga ya vitu vingi sana. Utajikinga na vitu vingi sana ukiwa na udhu. Wameandika pale utapoa pale, au sio? Weka udhu, kinga ya nguvu. Sasa sisi mpaka tuone kwenye maandishi kama vile ndio unatanabahi. Kwa kusikia sikia tu darasani kama humu kidogo inakuwa shida, mpaka uone na maandishi kama vile kwenye mabango na mambo mengine. Tujitahidi sana kuwa na udhu kila wakati. An Aisha radhiyallahu anha qalat, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha arada an yanama, akitaka kulala, wa huwa junubu, naye akiwa ni mwenye janaba, ghasala farjahu, akosha utupu wake, watawaddaa, na akaweka udhu, wudhuahu lissala, ule udhu wake ambao anatumia kwa kuswali, anaweka udhu ule, kisha akalala. Yeye mwenyewe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya hivyo. Sawa, kwa maana kwamba wewe utalala ukiwa uko tahara, pamoja na kwamba uko na janaba, kwa kuwa umeweka udhu, basi utalala ukiwa uko tahara na ile hadathi ambayo hutakiwi kukaa nayo. Hii hadathi ndogo ndo anatakiwa mwanadamu asikae nayo. Tunaelewana? Kila wakati mwanadamu awe safi, aepukane na hadathi hii ndogo. Tunaelewana eh? Hadathi kubwa hii nayo si vizuri kukaa nayo, lakini si kama hadathi ndogo. Siku moja imepokelewa riwaya, nakumbuka alikuwa ni Abi Huraira radhiallahu anhu, kama hivi alikuwa amepata janaba Abu Huraira, na akatoka nalo ile janaba, hajaoga, lakini ghafla atoka akamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko mbele yake anakuja. Abu Huraira akakimbia. Sawa eh? Mtume anakimbia akamuona. Walipokuja kukutana akamsalimia. Baada ya kumsalimia akamwambia, haya niambie, mbona pale uliponiona mara kwanza ulinikimbia? Akamwambia, nilikuwa niko na janaba, kwa hiyo nikachelewa kukutana na wewe, nikakupa mkono, mimi niko na janaba. Sawa. Mtume akamwambia subhanallah. Abu Hurairah alimwambia sikuwa tahara. Mtume akasema subhanallah. Akamwambia wewe Muislamu nasema hukuwa tahara. Muislamu ni tahir. Tunafahamiana eh? Alikuwa na janaba, lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamwambia Muislamu ni tahir. Lakini hapa ana janaba, mtu ana hadathi mbili, kubwa na ndogo, lakini anatakiwa japo ile ndogo iondoe, ile ndogo usilale nayo. Kwa maana kama huna janaba basi ndiyo zaidi hutakiwi kulala bila ya udhu. Tunaelewana? Sio tena mziki ushakupata aya unasinzia, unalala, hakuna udhu, hakuna lolote, hakuna dua, hakuna lolote. Ni hatari sana hii. Hapa umelala na shaitani laanatullahi alai, atakufanya anachotaka. Sawa. Sharhul hadithi anasema idha arada an yanama wa huwa junubu, akiwa ataka kulala naye ana janaba, ajimai, janaba lile la kumwingilia mkewe, au arada an yauda, au anataka kurudia tena mara ya pili. Kurudia nini?
Kurudia tena jimai, si ndio eh? Ehe. Yafaa kurudia, lakini msipende sana kurudia rudia, hasa sisi kwa zama hizi. Tunaelewana? Hasa papo kwa hapo, hapo kwa hapo, sio vizuri. Sisi ni wabovu kweli kweli, au labda mmie tu, sijui nyewe wenzangu vipi. Si mmenunua mafuta ya ngamia jana au hamjanunua? Wataalamu wanasema kwamba ile mara moja kumwendea mkewe mtu jimai mara moja, wamekadiria ni sawasawa na mtu kukimbia kilomita 6, si kilomita 6 au 5 kama hivyo. Mtaniweka sawa nyie, sawa? Yaani umekimbia kilomita 6 alafu umefanya nini? Umerudi. Unakuwa vipi pumzi zake? Sasa umefika hapa alafu anakuambia nenda tena. Mazoezi hamna, inakuwaje? Utalala njiani. Hili jambo hili watu wengi linawadhuru kwa kupoteza hisia za kiume, kwa kutaka akurudi hapo kwa hapo. Hasa hasa umri nao ukiwa umefanya nini? Umekwenda. Sawa? Kwa vile vibalehe balehe kina Omari, hawa wao haya tu. Lakini wajue kwamba kadiri unavyokwenda mara nyingi ndio unafanya nini? Unajiumiza zaidi. Sawa? Ni wako yule, au sio? Sasa tena ya nini vurugu? Paka unatafuta dawa, maana mimi sipati kurudia ustadhi, nipe unga kidogo. Si vibaya kurudia, narudia, tunaelewana eh? Ila angalia na mazingira ya kurudia. Hapo kwa hapo ile inaumiza sana. Kwa hiyo unachotakiwa ni kutengeneza mazingira. Jana Sheikh Isa hapa alilizungumzia sana hilo jambo, utengeneze mazingira ya kukaa naye huyu mke mpaka afikie mahala aridhike. Tunaelewana? Na ili aridhike, usiwe na haraka kwenye lile jambo lenyewe. Na wewe mwenyewe utakapokuwa hukuwa na haraka kwenye jambo lenyewe, ndio sababu unaweza ukachelewa. Ile kufanya haraka haraka ndiyo sababu na wewe umalize haraka. Tunafahamiana? Lakini ukichelewa, Sheikh Isa jana alisema hapa kwamba ngamia anambembeleza mkewe si chini ya masaa mangapi? 3. Lakini na yeye akikaa pale anachukua saa nzima na saa au saa na nusu. Kwa hiyo kule kuchelewa katika mikadimati ndio sababu inapelekea na uchelewe kufika huko kileleni kama wanavyosema watu. Tunaelewana? Na ukifanya haraka ni hivyo hivyo utafanya haraka. Sawa? Na ili isipatikane hii haraka, basi watu wote wawili washiriki kwenye jambo lenyewe, sio washiriki mmoja tu. Sawa? Tokea saa 2 za usiku, 3, 4, ni wewe tu mwanamume, yeye kutazama tu mwanamke hivi. Hii itakuwa tatizo. Lazima washiriki, maana inaitwa zawaji, wachanganyike, kila mmoja ashiriki, ndiyo kutapatikana ule mulaaba wa sawasawa, na ndiyo itasababisha zile hisia zikae katika level ya sawasawa. Basi mnaweza mkaenda mara moja, kila mmoja ameridhika. Nafahamiana? Lakini ta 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 ta, huyu utamuacha tu, bado hajaridhika. Tunafahamiana mashekhe? Aha. Wanasema akiwa mtume amepata janaba la kumwingilia mkewe, au arada an yauda, au anataka kurudia tena tendo la ndoa, Ghasala farjahu, akosha utupu wake. Wewe unataka hapo hapo urudie hapo hapo, haikubaliki kisheria. Tunafahamiana? Yale maji ambayo yanatoka kwenye farji ya mwanamke yakaingia kwenye farji ya mwanamme, yale maji yanaua nguvu. Tunaelewana? Kwa hiyo ukilazimisha pale pale ndio unaumiza mishipa. Nawa. Sawa? Uondoe yale maji yote, kisha weka udhu. Sawa? Hapa basi zile hisia zitafanyaje? Zitarudi kwa haraka. Kama ndo una haraka, zitarudi kwa haraka. Amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hajatuambia tule haba soda wala mafuta ya ngamia, wala hajatuambia tukatafute unga wa hina. Amesema tia udhu. Kimaliza ile mara moja, weka udhu. Ukiweka udhu, basi hisia zitapanda. Sawa? Usiseme nenda jaribu, Nenda kafanye kwa yakini kwamba unafanya na litakuwa. Wa kalmatul farji, na neno farji, tutlaku lidhakari, la achiliwa kwenye ile dhakari, kwa mwanamme, wal untha, na mwanamke. Neno farji. Sawa? Mwanamme ana utupu na mwanamke ana utupu. Watawadhaa wudhuahu lis-sala, na anatawadha udhu wake wa sala, ai kawudhuihi lis-sala, kama ule udhu wake wa kuswalia. Bimaana yatawadha wudhuan kamila, kwa maana anaweka udhu uliokuwa kamili, ka wudhui sala, kama udhu uliokuwa wa sala. Sawa? Iko riwaya moja anasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anapomuingilia mmoja wenu mkewe kisha akataka kurudia tena mara ya pili, basi aweke udhu. Anasema ukiweka udhu, jambo la kuweka udhu ni jambo ambalo linarudisha hisia kwa haraka sana. Sawa. Istihbabu lwudhui liajli al-akli, kupendezeshwa kuweka udhu kwa ajili ya kula chakula, wa shurbi, na kunywa, maa jawazi tarkihi, pamoja na kwamba inajuzu kuacha kwake. Sawa, inapendezeshwa jambo kiambayo inapendezeshwa, maana ukifanya utapata malipo, hujafanya hutapata dhambi. Sawa? Wa anha qalat, kutokana na mama Aisha amesema, kana nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam, idha kana junuba, anapokuwa na janaba, fa arada an yaakula, akitaka kula, au yanam, au ataka kulala, tawaddaa, anaweka udhu. Akiwa na janaba akitaka kula anaweka udhu, halafu anakula na hali analo janaba. Jamani, tuone umuhimu wa nini? Wa udhu. Udhu unalinda mpaka na sheitani unakulinda. Allah anakulinda mpaka kutokana na mashaitani ukiwa na udhu. Shaitani hakuchezei ukiwa na udhu. Inna shaitani yajri majri ya dami, sema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shaitani anapita kwenye mapito ya damu kwenye mwili wa mwanadamu. Humu mote anaingia humu, akaweka vimajimaji vyake, kamwaga mikojo yake, katia tia tia vitu vya ovyo, ndio ile inakusababisha wewe tena kila wakati kujinyonga, kila wakati mkono unauma, sijui mguu, sijui nini. Ni hivi vimajimaji vya shaitani. Kwa hiyo ukiweka udhu itakuwa ni sababu ya kinga ya shaitani laanatullahi alayhi. Inshallah. Nikupe maiki. Naam. Wa anha, kutokana na huyo huyo mama Aisha, qalat, amesema kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam, idha kana junuba, akiwa na janaba, Fa arada an yakula, akataka kula, au yanam, au akataka lala, tawaddaa, anaweka udhu, halafu ndio anakula au analala. Idha kana junuba, akiwa jana janaba, jimaiya, la jimai, fa arada an yakula, akataka kula, shay'an, chochote kile, walau kalila, hata kama kidogo, au yanam, au anataka kulala, walau naumatan, au hata kama usingizi kidogo tu, tawaddaa, hata kama anataka kulala kidogo tu, sawa eh? Au kusinzia kwa mfano, nataka kukaa hapa na hapa nitasinzia, anaweka udhu. Wudhuan lisala, anaweka udhu, udhu wake wa swala. Wa Nabi Salamata an Aishatan qalat, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idha arada an yanama, akitaka kulala, wa huwa junubu, akiwa na janaba, tawaddaa, anaweka udhu, wudhuahu lisala, udhu wake wa kuswalia ndo anaweka hapo. Wa baadhuhum yaqulu, baadhi yao wanasema fi, kwenye jambo hili, ani Zuhri, kutokana kwa na Imamu Zuhri, an Abi Salama, kutokana na Abi Salama, an Aisha qalat, kutokana na mama Aisha amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha arada an yanama, akitaka kulala, wa huwa junubu, naye ana janaba, tawaddaa, atia udhu, wudhuahu lisala, ule udhu wake anaotia kwa ajili ya sala. Wa idha arada an yakula au yashraba, akitaka kula au kunywa, yaghsilu yadaihi, anakosha mikono yake, thumma yakulu, kisha anakula, au yashrabu, kisha ndo anakunywa. Sipendelee sana kula bila kunawa. Sawa. Haya mambo ya kunawa sisi tumefundishwa muda mrefu na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sio kwamba tunafundishwa sasa hivi. Tumefundishwa muda mrefu. Tunawe. Umetoka hapa umeenda sokoni hapo unataka kula kitu, basi nawa. Hata ile kashata unataka kula, sijui muda unaupata. Nakuwa mgumu kidogo eh? Na watu wanaweza wakakushangaa, huyu vipi? Umejikuna au? Watakuuliza. Ni sunna unawe. Sawa. Au unakwenda pale unachukua pweza unakula. Hivi vitu vya maji maji ndio hatari zaidi, kula bila kunawa. Kwa sababu mkono huu unakutana na vitu vingi. Umeshika hapa, umeshika pale, umeshika pale, umepeana mikono na huyu hujui alikuwaje. Bakteria tele unakutana nao kwenye mkono wako mpaka unafika nyumbani. Na ndio maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akatufundisha hata ukiwa umetoka usingizini, anasema fala yaghmis yadahu fi inai ludhu, asizamishe mkono wake kwenye chombo cha udhu, kwenye chombo cha maji ya kutilia udhu, sawa, hata yaksila thalatha, mpaka kwanza aukoshe mkono mara tatu. Fa innahu, kwa sababu huyu mtu la yadri, hajui anna aina batat yada au aina batat yadu, mkono wake umelala wapi hajui. Umelala wapi sijui, wakati nimelala juu ya kitanda, au sio? Nimelala juu ya kitanda, nikaoga, nikaweka udhu, nikajitia mafuta na perfume juu, kitanda kimetandikwa cha meremeta, wasema sijui imelala wapi. Asema Mtume sallallahu hujui mkono wako ulilala wapi, pengine ulilala huku, au sio? Usingizini pale hujui, pengine ulilala hapa na mate japo kidogo amefanya nini, yamedondoka, yakidondoka yale yakiingia tu kwenye sehemu tayari yanatengenezeka bakteria tayari. Tunafahamiana? Kwa hiyo kosha kwanza. Huu ndio utaratibu ndugu zangu, sio kwamba labda mpaka ije corona mpaka corona. Watu walikuwa hawalijui hili mpaka ilipokuja corona, tukawa tunanawa kwa mabomba mitaani. Hujanawa husafiri, au sio? Kwa sabuni na dawa. Rasulullah alishatufundisha muda mrefu sana kunawa. Tunaelewana eh?
Wa baadhuhum yaqul, baadhi yao wanasema fi, kwenye jambo hili, ani Zuhuri, imepatikana kutoka kwa Imamu Zuhuri, ana Abi Salama, kutokana kwa baba yake Salama, ana Aisha, kutokana kwa mama Aisha, qalat, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha arada an yanama, akitaka kulala, wa huwa junubu, na yeye ana janaba, basi tawadhaa wudhuahu lisala, ana tawadha udhu wake ule wa sala. Wa idha arada an yakula au yashraba, akitaka kula au kunywa, yaghsilu yadaihi, anakosha mikono yake, thumma yakulu au yashrab, kisha anakula au anakunywa. Sawa eh? Wa min dhalika aidan, na kutokana na hayo vile vile, anna al-insan, hakika mwanadamu, idha arada an yanama, akitaka kulala, baada aljimai, baada ya jimai, fal afdalu, kinachopendeza zaidi, bora zaidi, an yaghtasila, akoge. Fa ilam yumkin, ikiwa haikuwezekana, faliyatawadha, basi atie udhu. Wakati ule unakuwa na uvivu kidogo eh? Mwingine analala kabisa, pengine hata kwa kutia udhu asiwahi, hajashtuka saa 8 za usiku. Vipi? Mashetani wanasumbua sana, wanasumbua sana, wapendi kile kitu. Kwa hiyo wanasumbua, na wakati mwingine mtu mwenyewe ndio hivyo mbovu mbovu, basi akimaliza ile analala. Fa illam yumkin, ikiwa haikuwezekana, fayanamu, alale. Ndo kama hivyo, haikuwezekana, umelala, yani umemaliza tu na usingizi tayari ti wa kuamsha. Oh. Mara mtu anafikiria labda ushakufa tayari. Wala haraja, hakuna ubaya kama atalala hivyo hivyo, hata kama nini hakuweka udhu wala hakukoga. Lianna nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ahyanan, wakati mwingine, yujami'un, anafanya jimai, yani maana yake yati ahlahu, anamwendea mkewe, thumma yanamu, kisha analala, wala yamassu ma'an, wala hagusi maji. Sawa eh? Walakin, lakini yukrahu al-insan, yachukizwa kwa mwanadamu, an yanama ala janaba, kulala na janaba, duna an yatawadhaa, pasi na kutawadha, lianna nabiya sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam suila, aliulizwa, ayarqudu ahaduna, alale mmoja wetu, wa huwa junubu, akiwa na janaba? Qala naam, akasema ndiyo na alale, idha tawadhaa, atakapotia udhu. Sawa eh? Falyarkudu, hapo na alale. Walianna al-insana, na kwa hakika mwanadamu, la yadri, hajui, falaala hadhihi akhira ruqdatin. Sawa eh? Kwa sababu inawezekana hii ndiyo usingizi wake wa mwisho hapa duniani. Sawa, anamalizia. Ukitoka hapa kwenda kulala, ndio unakwenda kujisalimisha, kwenda kurudisha amana ya Allah. Ya Rabbi, haya mimi ndo narudisha amana yako, in amsakta nafsi, au sio, farhamha wa in arsaltaha fahafidhha, si ndio? Maana unakwenda kukabidhi amana ya watu, unakwenda kuikabidhi, unamwambia ya Rabbi, ukiizuia nafsi yangu kama hukuniletea tena irehemu, au sio? Ukiniletea tena basi ihifadhi. Sasa yashangaza sana, hasa kwa Muislamu akaenda akalala na mziki eh? Akaenda akalala na mziki kati ya foni masikioni, ndiyo analala. Haya, kama ni usingizi wa mwisho, anakwenda analala na pombe kichwani, analala. Haya, kama ni usingizi wa mwisho. Na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema atakavyokufa mtu ndivyo atakavyofufuliwa. Anakwenda analala na janaba la zinaa, au kalala naye kabisa huyo mwanamke wa zinaa, kitanda kimoja analala naye, usingizi unakuja kabisa, mtu huogopi. Pengine ukae macho, ukikaa macho pengine asaidia saidia kidogo, lakini unajisalimisha, unalala kabisa na mwanamke huyu hapa pembeni, tena unajisikia fahari kubwa, na pengine na matangazo mtu atatoa leo, fulani atakuwa hoteli fulani na mwanamke fulani, kabisa kabisa, hajali.
Analala na usingizi unakuja. Ama kweli tunatofautiana, tunatofautiana. Kwa mtu aliyekuwa anamuogopa Allah, hata kama ndo imempelekea amefanya hili kosa, hawezi kulala na mwanamke wa zina hata siku moja. Hapa maana yake ni kwamba tena wewe ndio ushaamua kama mbwai mbwai, si ndio eh? Ndio maana yake wasema vijana, kama mbwai mbwai, kwani itakuwa nini? Hii hatari ndugu zangu, tuambieni wenzetu, tuambieni na ndugu zetu, hatari sana. Kwa nasema wale anna al-insana la yadri, maana mwanadamu hajui. Falaala hadhihi akhira ruqdatin, inawezekana hii ikawa huu ndio usingizi wake wa mwisho. Yarkuduha au lala huyo, fala yambaghi, haifai basi an yanama ala janaba, kulala na janaba, bal imma an yaghtasila, ama akaende akaoge, wa huwa afdal, ni bora, au yatawadha, au akatie udhu. Tunaelewana eh? Ila isije kwenda kufikia tena ukamkufurisha mtu kwa sababu amelala hana hakutia udhu, au amelala hakutia udhu wala hakukoga. Tunaelewana? Usije kwenda ukamkufurisha. Ni jambo ambalo limependezeshwa zaidi, na ndio watu wanaopendeza zaidi kwa Allah wale ambao wanaziendea zile sunna ambazo sio muakkadati. Tunaelewana? Wanapendeza sana watu hawa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani zile sunna ambazo hazikutiliwa mkazo sana, si watu wengi wanaozifanya, wewe ukazifanya, basi unapendeza sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaelewana eh? Kwa mfano kama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema, laula an ashukka ala ummati, laiti sikogopi kutia mashaka umati wangu, ningewaamrisha umati wangu wapige mswaki kila swala, lakini ona nitautia mashaka, kwa hiyo siwaamrishi, au sio? Kwa hiyo wewe ukaona kwamba basi mimi sipigi mswaki. Mwingine akaona mimi nitapiga mswaki kila swala. Huyu atakayepiga mswaki kila swala basi atapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Au anasema sallu qabla al-maghribi, sallu qabla al-maghribi, akasema mara tatu, kisha akasema liman shaa, kwa yule anayetaka aswali kabla ya maghribi, kwa yule anayetaka. Mwingine anasema sikasema anayetaka, mimi sitaki, au sio? Mimi sitaki basi. Kwa hiyo wakati mimi sitaki, mimi siswali. Mwingine anasema mimi nataka. Tunaelewana? Basi jua ya kwamba wewe utapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaonyesha kwamba wewe ni mtiifu sana. Sawa eh? Haya, nafikiri tuache hapa, tutakuja kumalizia, tutakuja kuondokea mujibati al-ghusli, vile vitu ambavyo vinawajibisha mtu kukoga. Yalipata neno falyarkud, falyarkud na alale. Sawa eh? Rakada ni kulala, nama ni kulala. Sawa? Hayo yote ni maneno katika maneno ya Kiarabu. Mwingine inatumika rakud, rakada, mwingine inatumika nama. Sawa eh? Au falyarkud au falyanam, na alale.
Kuna wale ambapo hapati hedhi kabisa kabisa na hata hawaolewa.
Hilo ni tatizo. Hilo ni tatizo kwa maumbile aliyoyaumba Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanamke lazima apate hedhi. Ni tatizo, inatakiwa ipasuliwe period yake itoke. Sawa? Unaipasua kwa mkunde kunde mweusi na mshikia hanya. Unajua mshikia hanya?
Shehani.
Eh? Nlele ya mwanangu wengine wanaita. Zamani alikuwa ananiambia nlele ya mwanangu ndengo ukimkamata unamfanya hivi, si ndio eh? Yule ukichemsha na ubani period inapasuka. Itatoka nyingi, asiogope. Baadaye itakaa katika hali ya kawaida. Ikizuia tena, huyo inabidi Amuone daktari. Lakini hapo inapasuka biidhnillahi tabaraka wa taala. Sawa.
Basi kama ile swala la kukoga hili ambalo amelizungumza Mtume sallam, au kwenda kusafisha kama mtu atapendelea, ni kwa mwanamume tu au hata kwa mwanamke?
Kusafisha wote wawili, wote wawili, kwa mwanamke na mwanamume, kwa sababu zile takataka zinakuwekwa kwa wote wawili. Sawa. Kwa hiyo zile takataka zikiendelea kubakia huku au huku zinasababisha kutokupata hisia kwa haraka kwa wote wawili, huyo akajisafishe naye akajisafishe. Wengine hutumia vitambaa, lakini vitambaa si vizuri. Sawa, vitambaa sio vizuri, vitambaa vinaumiza mishipa. Bora katumie maji. Hatujamuona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hata hadithi moja, kwa mie mwanafunzi sijai kuona akitumia kitambaa kwenye jambo lile, kinakuwa sio kizuri kitambaa. Ni bora maji, weka maji, safisha, uwe safi, basi nasema anshat lilauda, inakuwa inatia nguvu zaidi katika kurudi. Na hata kukoga vile vile, nafahamiana, kama maji yapo mazuri, mwenyewe maji yako yapo vizuri tu, unafungua mfereji wako unakoga, alafu ukifika huko shekhe wangu, basi utaona hisia zinarudi haraka haraka, tayari mwili umeupa nguvu. Maji yana nguvu jamani, eh? Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayya. Maji yana nguvu katika kiwiliwili cha mwanadamu, akiweka maji kiwiliwili kinapata nguvu. Wewe jitazame tu, kama umechoka joto jingi alafu kajimwagia maji, unakuwaje? Unapata nguvu hata kama umefunga. Na Rasulullah amesema kwamba mtu akiwa amefunga na akahisi kwamba hajielewi elewi, afanyeje? Ajimwagie maji, anapata nguvu. Sawa. Kwa hiyo tukifuata hizi taratibu tutafanikiwa katika mambo mengi. Naam. Hakuna swali jingine. Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki ya kusikia kile kilichokuwa kizuri na tukakifanyia kazi, lakini pia kukisikia kilichokuwa kibaya tukakiacha, tukiache kwa wema, basi na kumtukana yule aliyekisema. Ni mwanadamu, inawezekana pengine amesema kwa makosa, binadamu ulimpitikia, au pengine hujamuelewa, unaweza ukafuatilia ukamuuliza hapa ulikusudia nini, akakufahamisha. Nafahamiana eh? Usibeze vyote vile vilivyosemwa kwa sababu hukuelewa jambo moja. Si taratibu za sawa sawa. Unaweza ukapata madhambi yaliyokuwa si ya lazima. Ni hatari sana kujiingiza katika hivyo vitu. Subhanallah bihamdihi, subhanallah alazim, wa adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ta'ala ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi.